Asifiwe. Mbona nasikia sauti kama za watu wawili watatu? Imani shimwe. Kama uko hapa na uko tayari kusikiliza neno la Mungu, nisaidie kusema amina. Hapa katikati wanatutegea kidogo, tuwasikilize hapa katikati tu. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma kule, Bwana Yesu asifiwe. Huku pembeni, Yesu asifiwe. Na huku pembeni yangu, huku kushoto kwangu, Yesu asifiwe. Makutano, haleluya! Tunamshukuru Mungu ametupa neema, ni siku ya nne ya mkutano wetu. Bwana ameendelea kufanyika baraka katika maisha ya kila mmoja ambaye Mungu amemjalia neema ya kuendelea kuwa hai na kuendelea kuyasikia yale ambayo Mungu ameachilia ndani yetu toka tulipoanza mkutano wetu. Tunamshukuru Mungu ya kwamba wako watu wengine ambao hawafiki hapa, lakini sauti yetu inafika mbali, na huko waliko bado baraka za Bwana zinaendelea kuwafuata huko. Nisaidie kusema amina iliyoshiba. Tunamshukuru kwa ajili ya watu ambao wamempa Yesu katika mkutano huu toka tulipoanza. Kama kuna mtu amempa Yesu toka tulipoanza Jumatano, Alhamisi, jana Ijumaa, nyosha mkono wako tuone, ili tumpigie Yesu makofi kwa ajili yako. Asante, tuwapigie makofi watu hao. Lakini yamkini na wewe umesema leo naenda kuokoka. Kama unasema leo nakwenda kuokoka leo, nyosha mkono. Unasema leo naenda kuokoka leo, nyosha mkono. Kama unasema leo uko tayari kuokoka. Hayupo. Nimekombolewa na Yesu. Tutakuwa na muda wa kawaida, baadaye tutakuwa na muda wa maombi kidogo. Tutakuwa na maombi baadaye, tutaomba kwa ajili ya makundi fulani. Mungu wetu ni mwema, ameachilia vitu vingi ndani yangu katika Jumamosi hii ya leo. Nguvu za Mungu zimetuzunguka. Liko wingu kubwa ambalo limetamalaki katikati yetu. Nina taarifa ya kikao ambacho kilikaliwa jana. Nina taarifa ya hicho kikao na wajumbe waliotumwa jana, kile ambacho walitumwa walibaki wanashangaa, mbona hakijafanikiwa? Kile ambacho walikuwa wametumwa hakijafanikiwa. Naomba tumpe Yesu makofi kwa sababu Yesu yupo kazini.
Amen.
Lakini baadaye kikao kingine kimekaliwa kikaomba nguvu kutoka kijiji jirani. Lakini Yesu wetu ni mwema kwa sababu ametushindia. Nisaidie kusema amina tena.
Amen.
Nimekombolewa. Nilifikiri tushamaliza. Tutaimba ubeti mmoja. Tumekombolewa kwa neema ya Mungu. Tuna dakika chache tu hapa. Nataka nikutembeze katika maandiko halafu nataka nikudhihirishia kwamba Yesu wetu yuko upande wetu jioni hii ya leo. Haleluya.
Amen.
Tutadhihirisha uwezo wa Bwana ya kwamba Mungu yuko hapa na wewe utakuwa shuhuda. Wale ambao walikuwepo jana walishuhudia namna ambavyo watu wanaendelea kufunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali. Letu ni moja tu, tunahubiri habari njema zinazoleta wokovu kwa wote. Ukiamini yote yanawezekana, yote yanawezekana. Haleluya. Watu wangu naona hamjajiandaa. Stefano, nishikie maiki nisomee hii mistari. Nisomee hii mistari. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa anza mstari wa 4. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 4. Sura ya 4 Yohana Mtakatifu. Jana tuliangalia kwa habari ya nyakati za mwisho. Tuliangalia namna ambavyo ulimwengu ulipofika. Ulimwengu umefika katika nyakati ambazo kama hauna Yesu tutakuokota uko hali mbaya. Tutakukuta wewe unaanza kujiuza. Tutakukuta wewe unaanza kugeuza hali ambavyo Mungu alikuumba hapo awali. Utafunga ndoa za jinsia moja kama hauna Yesu. Lakini ukiwa na Yesu akili zako zitaendelea kuwa salama. Haleluya. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 4. Tuangalie mistari michache pale halafu tuweze kuangalia ujumbe ambao Mungu ameachilia ndani yangu jioni hii ya leo. Kama umefika nisaidie kusoma. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 4. Soma mistari michache pale.
Hila
Anywaye maji haya,
Makutano twende, kila anywaye maji haya
kila anywaye maji haya hataona kiu tena.
ndiyo ataona kiu tena. Ndiyo,
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi
ndiyo, yeyote atakayekunywa maji ambayo nitampa mimi itakuwaje?
hataona kiu milele,
Nisaidie kusema hataona kiu milele, hataona kiu milele.
hataona kiu milele, hataona kiu milele,
Gonga kwa jirani, mwambie hataona kiu milele.
hataona kiu milele.
Yesu ikawaje tena? Tumalizie hapo. Ikawaje?
15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo,
Ndio. Yule mwanamke anamwambiaje?
unipe maji hayo,
Tumalizie hapo.
nisione kiu
Nisione.
wala nisije hapa kuteka.
Asante Mungu kwa sababu umesimama upande wetu. Ninakushukuru kwa sababu Mungu, hakuna jambo ambalo unaweza ukaliruhusu likafanyika katika namna na jinsi ambavyo Bwana hatuwezi kuelewa. Asante Mungu kwa kuwa umedhihirisha kwamba uko katikati yetu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume kabisa na jeshi la ile adui ambalo limetuma katikati ya watu wako kuvuruga mfumo wa ufahamu wao wasielewe. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninapita na damu ya Yesu Kristo katikati ya kusanyiko lote. E Mungu, ile neema itokayo kwako ikafunuliwa juu ya watu wote, ili kusanyiko hili wakapata kujua ya kwamba wewe ndiwe utoaye maji yaliyo hai. Bwana, ninakurudishia sifa, heshima, adhama na utukufu. Na mtu mmoja nisaidie kusema amen.
Yesu ndiye
Kitabu cha Marko 7. Kitabu cha Marko 7. Nikimaliza taelezea hapo baadaye, sisomi tena. Marko 7 mstari wa 6 na wa 7. Ye mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba, imba.
mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Marko 7:6. Yes.
Marko 7:6 Biblia inasema akawa
Inasemaje? Maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. Jioni ya leo Mungu anataka akupe neema ya kutambua ya kwamba yako maji ambayo yale maji yanaitwa maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. Niambieni kwa Kiha yanaitwaje? Tunasemaje maji yaliyo hai?
amazi au amagezi.
Maji yaliyo hai. Ehe. Kuna mama huko amesema tumpigie makofi. Amazi yuzima. Pigia Yesu makofi mengi. Biblia inazungumza kwa habari ya huyu mama. Huyu mama alikuwa ni Msamaria tu, lakini Yesu Kristo katika pita pita zake amekwenda. Alipofika mahali, Biblia inasema alikuwa amechoka, labda ni kutokana na ukubwa au urefu wa safari aliyokuwa nayo. Alipofika mahali akakuta kuna kisima, na ghafla kuna mama mmoja, kama vile na wewe ambavyo naenda kuchota maji somewhere. Yule mama naye alikuwa ameenda kuchota maji ya kawaida. Na Yesu alipokuwa ametulia pale, Biblia inasema, ukisoma ile mstari ya nyuma inasema naye akiwa alikuwa hana budi kupita katika ile njia, kwa sababu ilikuwa ni lazima Yesu aonyeshe kwake ya kwamba wote ni kitu kimoja. Ukimwamini yeye kwamba unakuwa na muunganiko, kwanza unaitwa kuwa mwana. Kwa Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawezi kuchangamana. Sasa Yesu ili avuruge ule utaratibu, Biblia inasema alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Alipopita katikati ya Samaria, anakutana na yule mama. Walipoanza mazungumzo yao, Biblia inasema Yesu anamwambia nipe maji ninywe. Ilikuwa ni jambo ambalo kama vile Yesu anamtafuta, kama hii sauti ambayo jioni ya leo inakujia ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo utapokea maji yaliyo hai. Haleluya! Uzima, akikupa maji ya uzima, hilo ipepo la uzinzi linakauka, hizo tamaa mbaya zinakauka. Haleluya! Hauwezi kuwa na tamaa kama mbwa wa kiangazi.
Mbwa wa kiangazi wananusa mahali wapi kuna jike. Ukisha kunywa hayo maji, tamaa ya pombe, ile kiu ya pombe inakatika. Haleluya! Ushirikina unakatika. Yale maji yakianza kububujika ndani yako, unaanza kusikia bubujiko, nyimbo zinabubujika, Roho Mtakatifu anaingia, maisha yako yanabadilika. Ulimwengu wa roho unatambua uwepo wako. Watu wakikuona katika ulimwengu wa kawaida hawawezi kukuona, wanamuona Yesu amejaa tena ndani yako. Haleluya! Unaonekana kama mtu ambaye sio wa kawaida. Biblia inasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kuheshimiwa na Mungu, ukiheshimiwa na Baba, wale wachawi watageuzwa kuwa marafiki zako, watakuona wewe ndiye mchawi. Kwa nini? Aliyekuzingira yeye ana nguvu Bwana, yeye ni jemedari wa vita, yeye ni kamanda wa vita, yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu. Yeye anatawala, anatawala. Haleluya! Maji yaliyo hai ili uepukane na utoto michepuko. Ukiendekeza kuchepuka utachepushwa wewe, utachepushwa. Kwa nini uchepushwe? Yesu anakuita, njoo kwa Yesu, njoo unywe maji yaliyo hai. Haleluya! Ile gari, yule kaka akamwambia, dada, naomba namba yako. Dada akasema mimi sina simu. Kwa marembo kweli, kamrembulia kidogo, akamwambia sina simu. Yule mkaka anamwambia, dada, nataka nikuoe. Yule mdada anamwambia nilishaoa kitambo sana, mimi nilishaoa, nina mke. Nikamwangalia, una mke? Akasema nilishaoa, kwa hiyo sihitaji kuoa mwingine. Yule kijana anamwambia basi nifanye niwe mume wa pili, niwe mke wa pili. Dada akasema sina haja. Nikasema dada uko serious kweli? Uko serious kweli? Yaani mtu na yeye anatamani afanyeje? Anatamani kuoa. Ni mwanamke kama huyu mama. Biblia inasema Yesu alipoingilia kati, maisha ya yule mama yalibadilika. Maisha ya yule mama yalibadilika. Ukifuatia yale mazungumzo pale chini, Biblia inasema yule mama alikuwa na mtazamo mbaya kama mtazamo ulionao. Yule mama anamwambia Yesu, ninyi mnasema Yerusalemu ni mahali panapotupasa kuabudia, lakini sisi tumezoea kuabudia huko milimani. Yawezekana wewe mtu wa Makere una kawaida ya kuringa na dini yako, una dini ambayo unaiona ni ya historia. Jana nilikwambia ya kwamba Yesu hana haja na dini yako, kwa sababu kuna watu wana dini nzuri ambazo wanasema ni nzuri, lakini wao ndio washirikina wa kwanza, wao ndio wapagani, ndio watu ambao wanalewa mpaka wanajikojolea. Kwa nini ujikojolee? Njoo kwa Yesu aliye hai, njoo kwa Yesu aliye hai, akupe maji yaliyo hai. Haleluya! Utumwani, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Waimbaji wameimba wakasema, tunapoenda mbinguni kule tuna wimbo mmoja, mtakatifu, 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 hosana, uwe mbarikiwa. Haleluya! Sasa kuna mtu anajifanya mjanja, anafikiri mbinguni ataenda kuroga. Unamroga nani? Mbinguni umejipanga, nitaroga mpaka mwisho. Unamroga nani mbinguni?
Amechelewa huyo.
Amechelewa na wewe. Haleluya! Mazungumzo ya yule mama na Yesu yanaendelea. Biblia inasema Yesu anamwambia, wewe mama, wewe mama, ninyi mnaabudu msichokijua. Ninyi watu wa Makere, kuna watu wanasema wao wanamwamini Mungu, lakini ninakudhihirishia jioni hii leo ya kwamba unaabudu usichokijua. Wewe unaabudu miungu, lakini jioni hii leo kuna habari njema ya kwamba yuko mama Yesu. Yeye ni Bwana wa uzima, yeye ni Mungu wa milele, anatawala, anaabudiwa katika roho na kweli. Anaabudiwa katika roho na kweli. Kuna watu Sumbuka. Jana niliwaambia nilishindwa mtihani, unaniambia nikaoge njia panda. Mimi naanzia wapi? Na akili zangu. Lakini kwa wale ambao hawamwabudu Mungu katika Kristo Yesu, wamedanganywa. Utameza sara za kila aina, utameza sara za kila aina, lakini kama Yesu hayumo ni bure, ni bure. Siwezi kukudanganya. Ukiwa na akili timamu, lazima Yesu ajae ndani yako, lazima Yesu awemo, ili ukiwa unaringa uringe sawasawa, ukiwa unaringa uwe na uhakika ya kwamba uzima wa milele uko ndani yako. Haleluya! Badilika, asiyebadilika, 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 asiyebadilika. Nakutana kusikia amen. Amina. Una nafasi moja tu ya jioni hii ya leo ya kumwambia Yesu, niko tayari nipate haya maji yaliyo hai, niko tayari kukuamini wewe ili nianywe haya maji, ili umwambie Yesu, na mimi nataka nione kwa macho yangu ya kwamba hii kiu nimefungwa mno mno mno, nimefungwa na pepo wa ukahaba. Jioni hii nataka nitoke. Tulienda mwaka mmoja wakati tunahubiri nchini Burundi, baba mmoja anasema nimepambana kuacha pombe lakini imeshindikana. Aliposikia habari ya mwanaume Yesu akasarenda kwake, ile kiu ikafanyaje? Ikakatika. Leo jioni ya leo umwamini Yesu. Haleluya. Isaya anatabiri na yeye anasema watu hawa wananiabudu, wananiasema, wananiamini, lakini wananiabudu bure, maana mioyo yao iko mbali, mioyo yao iko mbali. Ni watu ambao wanasema ya kwamba Yesu niko na wewe, lakini matendo yao ni ubatili. Kwa nini ni ubatili? Ndani yao hakuna chemichemi za maji yaliyo hai. Kwa nini hawana chemichemi za maji yaliyo hai? Wanaamini katika dini, lakini hawaamini katika Yesu. Ili ubadilike, ili chemichemi zitokeze, lazima mtazamo wako ubadilike, uhamishe matumaini kwa Bwana wetu Yesu Kristo, umwamini yeye afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Wewe ni Mungu mtuliza bahari.
Hallelujah.
Raboseke
Hallelujah.
ramaseke risike ramaseke raboshike riboseke raboshike.
Wewe ni Mungu tuliza bahari,
Simama tu mpaka kule nyuma, simama. Wapo vifunguo. Sheria leo Bwana anaenda kuwafungua. Yamkini kale leo. Mpaka kule nyuma, mpaka kule kwenye miti. Unafanya mambo makubwa. Mpaka kule nyuma. Asante. Haufananishwi Bwana. Haufananishwi Masia wetu. Haufananishwi na kitu chochote. Niombe wale walioko mbali tusogee tena. Ni vizuri, mwalimu huwa anapenda kuwaona wanafunzi wake karibu. Na leo tufanye maombi ya pamoja. Nimesema kuna wingu na nguvu za Mungu limetuzunguka. Ninyi mlioko mbali tusogee, watumishi, waimbaji wa kwaya mbalimbali, tusogeze watu, tusogee hapa katikati. Hivi viwanja usivyogope, ulinzi wa kimungu umetosha, unatawala katikati. Na ninyi mlioko huko tusogeleane, tumesikilizana wote, ni vizuri tumalize wote pamoja jioni hii ya leo.
Fanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante, asante, asante. Unasema nataka nimwamini Yesu. Asante, asante, asante. Naona mikono iko mingi. Asante. Ni uamuzi ambao ni wa hekima mno na ni wa faida katika maisha yako. Tuwasogeze hao watu, watumishi tulioko huko, naomba usogee mbele, sogea mbele, tuombe na wewe tukupate.
Moyoni. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia sauti yako imeniita, nami nimeitika. Bwana Yesu, ingia ndani yangu, fanyika Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaamini ulikufa na ukafufuka siku ya akuondolee ile kiu ya dhambi kwenye maisha yako.
Haujachelewa. Unasikia kuunganishwa na Mungu. Njoo ungane na hawa watu wengine. Tunapoendelea kuwaombea hawa, na wewe sogea karibu.
Watumishi wawekeni mikono hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, asante kwa kuwaita watu hawa watakatifu wako, wamesikia jina lako linatangazwa wa Nazareti. Tunavunja kila falme ya giza, tunavunja kila falme ya kipepo iliyotawala maisha yao, kila nguvu ya giza iliyokaa ule uhalali tunaufuta kwa damu ya Yesu aliye hai.
Endelea kubandika mikono. Ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Moto unapita mahali hapa, moto huo, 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 moto hapo kuna moto, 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 hapo kuna moto. Chukua huyo mtoto, chukua huyo mtoto, chukua huyo mtoto, saidia huyo mtoto. Raba yanda raba, hapo mtoto, hapo, hapo kuna moto, hapo kuna moto, hapo kuna moto, hapo fire! Hey! Fire! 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 Hapo naona moto, naona moto mahali hapo, naona moto. Anaachiliwa, anaachiliwa. Naona moto, naona moto. Rema brakasata. Raba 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 raba. Rema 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 rema. Ria raba raba. Shata tata tata tata. Reba yamanda raba shaka. Reba maka pa pa pa. Rio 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 rio. Anachua anachua. Rio rio rio. Shata tata tata. Beba huyo, beba huyo, raka paseke tata. Ria maka pa pa pa. Shata tata tata tata. Ria maka pa pa pa. Shata tata tata. Eh, shakarema. Ria maka tata tata. Shaka pa pa pa. Ria maka raba kata. Huo moto, huo moto. Unapita moto. Huo, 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 huo. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Riamakapashandaraba, riamakapashasha. Nguvu za giza, achia watu, achia watu, achia watu, achia watu, achia watu, achia watu. Naona moto, naona moto mahali hapa, naona moto, naona moto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Hicho kisukari, hicho Achia watu, achia watu, achia watu, achia watu. Shaka, shata. Achia, ndio, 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 shaka. Hakuna uhalali, hakuna uhalali. Nakataa, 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 nakataa. Uhalali, uhalali, uhalali wa pepo, uhalali wa majini. Shekeri mama. Raba shataka paseke tatatata shanda raba kataka mama. Toka, toka, toka. Shataka pe riba riamba raba shaka raba.
Kwenye tumbo hapo, shika kwenye tumbo lake. Natangaza toka, pepo, weka mikono, weka mikono kwenye tumbo.
Hawezi kujificha.
Shata tata, natangaza toka, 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 sheke, raba, yanda, reba, raba, shata, rebo, shekerema, riamanda, raba, shata tata tata tata, riamaka papa.
Hauna nguvu ya kujificha. Kaa na ukajificha. Sikia, ninatoa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Imekwisha.
Come out! I cast you fire!
Hawezi kukaa, hawezi kukaa.
Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire!
Ninakuamuru kwa mamlaka niliyopewa.
Holy Ghost fire! Holy Ghost fire!
Mwili wako umeisha, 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 umeisha.
Rikamanda, Rebrianda, Shataka,
Kwenye kitovu, kwenye kitovu.
Ndio, ndio, Shekerema brakateke mama. Yanda raba shaka raba Kila roho ya uchawi inaachia leo.
Kwenye kitovu. Agano hili ninalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya ushirikina inaachia leo kwa jina la Yesu. Katata, rika, makata, shanda, shekeria makata, eria makata, shanda rabasa. Uliyemtesa leo ni mwisho. Achia nafsi yake, toka!
Huwezi kunyamaza,
Toka! Toka! Toka!
hauwezi kunyamaza.
Kwa jina la Yesu unaachia nafsi yake, achia nafsi yake, toka!
Sikia amri, sikia amri,
Achia kwa Yesu.
sikia amri. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, huyu mama namweka huru kuanzia sasa, ninamweka huru, ninatakasa mwili wake wote, natakasa mwili wake, mwili wake ni hekalu.
Thank you. Nakushukuru kwa Shandarabo Zakaria Maka.
Piga Yesu makofi mengi. Maana kule nyuma nisikie kigelegele kikubwa, nisikie kigelegele tena, nisikie kelele za shangwe. Haleluya!
Jesus. Nenda naye, nenda naye kule. Hao watu wako wanaenda kule, wanaenda kule.
Ninyi ambao mmemwamini Yesu jioni hii ya leo, tuongozane pale kanisani tupate maelekezo, na wale ambao waliokoka tangu Jumatano tunawakaribisha hapa mbele.
Wote nendeni huko, wote tembea.
Yesu, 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 aokoa. Yesu, Yesu, abariki, anaponya, ainua, ahuisha, anabariki, anaponya. Wapi kigelegele?
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana.
Hebu nasa kidogo, nasa.
Wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana.
Nasa Bwana Yesu
Kufanana na Yesu.
Hakuna.
Unioshe, unitakase, nifanye kuwa mwanao. Kuanzia leo ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Unajua vifungo nilivyo navyo, unajua mahitaji niliyo nayo. Mungu, hao watu
Kila roho iliyo nyuma ya tatizo la ndoa, tatizo la magonjwa, kila roho, chia shataka pasekere makata,
Kila roho, kila roho, moto moto iliyokuja kuharibu, sikia, kutangazia
iliyo kila roho, kila roho imeharibu biashara yake, imeharibu ndoa yake, imevuruga masomo yake. Hiyo roho
Nasema na wewe, nasema na wewe, Yesu nakusikia.
imejiita pressure, imejiita TB, ulcers.
Nasema na wewe, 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 wewe mwenyewe,
Kutangazia sasa, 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 tunatangaza.
Endelea kukemea, endelea kukemea.
Wewe, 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 roho, wewe, wewe, umetesa maisha yake, umetesa maisha yako leo,
Nisaidie kwa Yesu.
Wewe roho, wewe, wewe roho, umemwonea, umemwonea wewe, umemkandamiza, umeleta usingizi ambao hauelewelewi, umeleta ndoto za woga, ndoto za hofu, za mateso kwenye maisha yake, na kuamuru kuanzia sasa, toka, toka, toka!
Ulikanyaga kanapanda, nimekuona.
Napitisha moto. Moto tumboni, moto kwenye kifua, moto tumboni,
Endelea kukemea, endelea kukemea. Yanatoka, yanatoka, hayana uwezo tena, yamekufa, yamekamatwa. Ndio, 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 kuna moto unatembea, moto unatembea.
Kila roho iliyokushikilia lazima ikuachie, lazima ikuachie, lazima ikuachie. Achia biashara yake, kila laana yake, kila laana yake, achia afya. Come out. Out. Out.
Ndio. Ndio. Ah!
Katika jina la Yesu.
Pigwa kwa moto. Pigwa kwa moto. Pigwa kwa moto. Pigwa kwa moto. Nakutangazia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna operation inaendelea. Kuna operation inaendelea katika ulimwengu wa roho. Nimesema watu mtashuhudia namna ambavyo Yesu yuko kazini. Yesu yuko kazini. Funguka! Kalabasa rabosheke. E Mungu, yuko mama ambaye ana maumivu kwa sababu ya ndoa yake. Jioni ya leo Bwana ikawa ya faraja kwake, inaachilia amani katika ndoa yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ana msiba, ana msiba, ana msiba, ana msiba, ana msiba.
Tangaza kila roho iliyoshikilia maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru.
Achia, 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 achia huru.
Toka, achia kwa Yesu. Achia kwa Yesu. Achia maisha. Chini, huwezi kuwa na utawala. Huwezi kuwa na utawala. Huwezi kuwa na utawala. Huwezi kuwa na utawala. Huwezi kuwa na utawala.
Mwachilie na mume wake, usije ukakomaa. Mume wake sio wa kwako. Kuanzia sasa hiyo ndoa tumeitakasa, tunakibadilisha katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Risanda. Msogeze. Raboseke raboshike risanda rabakoseke kalabasanda risanda rabako. Na wewe mtoto umelishwa vitu kwenye ndoto, ninaona ulichokula kimekamata ufahamu wako, unafundishwa lakini hauwezi kuelewa. Sasa ninatangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Natangaza kuwekwa huru kwako, uko huru, uwekwe huru, uwekwe huru, uwekwe huru katika jina. Wewe pepo ulikanyagwa njia panda, nimekuona, hauwezi kujificha. Sikia.
Toka, toka, achia kwa Yesu.
Adhimisha Mungu, ungana na waimbaji.
Mungu amewafungua. Mungu amewafungua. Hawa
Wanafunzi.
Mungu amewafungua.
Ewe Mungu. Wanafunzi, mwamini Mungu. Na sisi tulikuwa wanafunzi, tuliwahi kusoma kama ninyi, lakini Mungu alitupa neema kidato cha pili tukamwamini Yesu. Wako wengine wa nguvu za Mungu hapa ili mpate kukaa darasani na msome, na mnaposoma, mnapofundishwa na walimu wenu mkapate kuelewa. Watumishi, tunyoshe mikono juu ya watoto hawa, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako. Pepo uliyekamata ufahamu, toka, toka, toka! Kwenda kuna message imetumwa, imetumwa, imetumwa. Ukoo ulikaa ukasema, huyu atasoma, ataolewa tu, atakaa na atarithi mali za ukoo. Sasa kuanzia sasa, kwa jina la Yesu ninatangua hicho kiapo, roho ya uganga, roho hakuna aliyewahi kusoma, lakini ninatamka juu yako, wewe utasoma, wewe utasoma. Risanda na makosheke rama sanda na makoriano risaka na mako rama sheke. Risaka na masheke. Na ndio maana anapolala haoni future mbele ya kiti wa hicho kikao inakurudishia ujumbe ya kwamba huyu binti ana division one, ana division one, she has got a division one in the mighty mighty name of Jesus. Rabaseke, rasheke, rabasaka, division one, division one, pokea kwa jina la Yesu.
Kiondoa kwenye ufahamu, kwenye ufahamu, kwenye ufahamu, kwenye ufahamu. Risa, rika, lerabosa, ramaseke, risa karabakoseke, risa karabako. Umefungwa kitambaa kama sanda kwenye mkono wako, kwenye mkono wako. Jina la Yesu. Msogeze huyo binti, msogeze huyo binti, msogeze huyo binti. Risa karabakoseke, risa karabako, risa karabaseke, erebosa, risaka, manda.